Kama Samson Charles hapa. Amechelewa. Karibu sana bwana.
Bwana, sasa umewahi kusikia neno wanasiasa wajanja wajanja ongo ongo?
Tena kuna wengine wana misemo yao. Ni sio ya wanasiasa ila huku chini. Utasikia bana hizo siasa hizo.
Usiniletee siasa.
Ukisikia hivyo jua mtu anakukataa wewe. Yaani ukisikia unaongea jambo hivi. Bana mimi unajua utasikia bana hizo siasa hizo.
Silete. Yaani reference ya siasa ni uongo uongo, mipango hiyo, mipango miji hiyo. Mipango mikakati.
Utasikia hivyo. Hasa ukishasikia hivyo jua mtu anakukataa.
No.
Bwana wewe acha siasa zako. Lakini kumbe ndo maisha.
Kwa wataalamu wa sayansi ya siasa wanakwambia siasa ni sayansi, na kanuni kuu ya sayansi huwa haihitaji uongo.
Ndio.
Na haina uongo.
Ni kweli.
Hiyo ni asili ya sayansi.
Sasa huwa ni ukweli.
Na ni kweli.
Yaani siasa,
Ni utafiti wa kiushahidi.
Kuna mtu mmoja alisema siasa yani si hasa. Yani hasa hasa sio yani.
Hiyo sasa ni yako wewe.
Si hasa.
Yani sio hasa, yani hasa, yani ile hasa.
Usitilie maanani yani. Lakini wataalamu wengine wanasema siasa ndo kila kitu. Ushaelewa?
Ni maisha.
Yani siasa ni maisha, siasa ndo kila kitu.
Of course jana kuna mwamba mmoja bwana ameingia sokoni.
Usipuuze siasa, izingatie. Angalia anaanza sasa.
Akachukua kapu la samaki mama mmoja alikuwa anauza.
Hiyo sio siasa lakini.
Hiyo hujamuona yule?
Ile ni siasa. Chukua kapu akaanza kutembea nalo.
Hujamuona yule ambaye anauza samaki ile?
Yani mjaelewa. Mimi ile nimemuelewa.
Vyamaki vyamaki vyamaki.
Yule jamaa nimemuelewa. Yaani naelewa alivyokuwa anatokea kule nilikuwa sijamuelewa vizuri. Kumbe alikuwa anamaanisha kwa haya yanaendelea.
Kwa haya hapa.
Nimemuona. Nimeona mwingine yule aliingia sokoni yule.
Kachukua pale au huku kuna mmoja anagonga hivi, jamaa kama una vyombo vyote ni kuoshee.
Kuna mwingine pia alisema na nani mmoja mmoja. Anatatua mmoja mmoja kero.
Kero.
Mwananchi mmoja baada ya mwingine.
Ni wote. No.
Yaani unajua ni kama ukifuatilia karibia kila mtu ni mwanasiasa. Wavuvi ni wanasiasa kwa sababu mvuvi anachukua ndoana anamwekea samaki jambo fulani. Kwamba bwana ukinifuata utakula hii.
Jambo ile.
Ile nao siasa ile.
Bwana, sasa hii siasa ya kuonekana kama uongo uongo imetufikisha hapa kufuatia kutotimia kwa ahadi zile za wanasiasa wakati wa majukwaa ya kampeni kama ambavyo wanafanya. Bwana, mbona mnaangaliana bwana?
Ndio. Angalia mzee mwenzangu hapa.
Siku 54 zikiwa zimesalia kabla ya uchaguzi mkuu, siku ya kupiga kura ile
Ndio. Tarehe 29 mwezi wa 10.
29 Oktoba.
Jumatano itakuwa Jumatano.
Sasa wakati huu tukielekea kwenye hiyo siku muhimu ya kuamua hatima ya taifa, wanasiasa wapo majukwaani kushawishi wapiga kura kwa ahadi kede kede.
Ndio. Kede kede. Kila mtu na ahadi zake.
Sasa zile ahadi kede kede ndizo ambazo zimetengeneza utamaduni wa watu kuamini ni si hasa, sio siasa.
Yaani kwamba hakuna uhalisia.
Si hasa.
Sasa.
Sasa hii imeleta athari kubwa na kuibua mjadala mwingine muhimu kuhusiana na ahadi binafsi za wagombea na zinavyosema ilani za vyama vyao.
Okay.
Nikuulize swali.
Mimi.
Wewe.
Karibu bwana mwandamizi.
Ukinitazama mimi unaona nini?
Yaani nikikutazama tu hivi pa naona kitu gani kwako?
Pa?
Sawa, haina shida. Samu unaona nini?
Blaza, swali limeanzia kwako.
Kaka.
Vipi?
Yaani unaona nini kwa bwana Kirumbu ukimtazama?
Amechomekea, kuna eneo anaenda kupiga utapeli mahali.
Kwa kama mwenyekiti hivyo kamati.
Yeah. Sasa hilo ni swali muhimu kwa wananchi wanapomtazama kiongozi wao bila kuzungumza neno lolote kwa kiongozi huyo.
Wanaona nini?
Wakimtazama wanaona nini?
Bwana, ukimtazama kiongozi ambaye anazungumza pale, wewe unaona nini?
Sasa katika zile nadharia kuu za uongozi unaona matumaini,
Je, ukimwangalia?
unaona mwanga,
Yaani hivyo ni vitu vya kujiuliza. Unasema unaona
unaona matumaini, unaona mwanga,
dira.
Yeah.
unaona uelekeo ama dira, unaona nini?
Mambo ya muhimu sana. Mambo ya muhimu sana.
Umeelewa hiyo?
Swali muhimu katika muda muhimu sana kwa sababu
Sasa ndio tia vyombo bwana.
unazungumzia utatuzi, unazungumzia uhalisia. Sisi tukiwa wadogo Kabisa hivi labda watatu wanne tumezaliwa pale. Katika nyakati ngumu, labda siku hiyo chakula hakipo nini na nini. Alafu asubuhi mama anamwambia baba ameenda kutafuta. Baba akiwa anarudi kwenye kale kamlango kake kamoja, mkisikia tu baba anarudi, mnapata matumaini.
Kwamba yes, baba anarudi.
Kuna jambo linakuja, chakula kinakuja. Yaani ukimwangalia hivi. Umeelewa? Lakini bila kusema neno, baba hapa uhakika.
Bila kusema neno.
Lakini ukikaa alafu uone dingi anakuja, useme hapa hatutoboi. Mimi nilijua hatutoboi. Ujue hapa kuna shida.
Imbungi.
Yaani ogopa au unajua ikoje? Kwa mfano sisi Man City tumekaa pale. Sawa.
Napiga zenu pasi.
Tushafika Man City tena.
Alafu tukaona, sikiliza.
Hatia vyo.
Alafu tukaona labda Kevin De Bruyne anapasha. Hapo tuko bila bila.
Naona matumaini.
Tunaona
Utakuwa shabiki wa Man City wewe.
Lakini sasa mtu akikaa afu akaona Mbeumo anapasha.
Unajua, sikiliza, umefika
Kaka, umefika mbali.
Au basi tuachane na.
Sasa
mbali sana.
Yaani anachomaanisha
umefika mbali kaka.
Umefika mbali
Umefika mbali,
kuna
sana kaka.
tutakutoa bwana.
au kwa mfano sisi hapa ofisini kwetu tukimwona dada yetu anaitwa Dada Neema.
Hapana bwana, unafika mbali sana.
Umefika mbali.
Au tuache.
Anyway, hoja ya msingi anachokizungumza Samson nimemwelewa na Abeli. Hoja ya msingi tuelewane kwamba unapomtazama kiongozi,
Mwanasiasa, kiongozi.
Kiongozi.
uwe kiongozi
Inawezekana sio mwanasiasa. Hata humu ndani. Ona nini?
unaona nini? Je, kuna matumaini? Kuna dira?
Dira.
Ameuliza hapa Abeli, nini unaona unapomtazama? Kwa mfano ukiniangalia mimi au basi ukimwangalia Sam
Jamani, hii swali la muhimu.
Hapo kwanza ncheke.
unaona nini?
Yaani Abeli ukiwa unamaanisha kwamba yule anayekuja kutuomba
Ngoja kwanza. Kura.
Kura.
ubunge,
Kutuomba
Sawa. Mbona umekimbia kwenye ubunge? Anayekuja kuomba kura
kura.
anakuja kuomba kura, unaona nini ukitazama
unaona nini kwake?
Kabla hata hajazungumza.
daraja lako bovu? Unaona nini kwa changa
Yaani anavyotembea tu unaona nini?
anakutatulia nini?
Alafu wewe jamaa, mimi nimejiuliza mimi, wewe unasema kwanza nicheke. Ina maana mimi pamoja na kusoma shule ya uongozi unaona kama sifai, yani maana yake, si ndio?
Kaka, hamna kaka. Kaka, wewe ni kiongozi wetu kaka.
Kaka, nimetoa hela, nimepigwa na nini msasa brother.
Wewe ni producer wa kipindi kaka.
Huyu jamaa, ujue eti kwanza nicheke. Yaani nikisimama lazima ujue na unaona nini. Tunaelewa vizuri.
Umesimama kaka.
Yaani mtu akija unajua unaona nini.
Unajua Mwalimu Nyerere alisema hivi, sio tu uonekano unakemea rushwa, ila pia tukikuangalia tunasema huyu mwamba
Angalia sasa. Hatua
Anamaanisha.
Anachokizungumza.
huyu achukui rushwa. Yaani uso wako pia unaonyesha. Lakini mtu anasema rushwa ni mbaya, alafu tukikucheki hivi, huyu ni kimtia buku anapote, anachomoka huyu. Sasa hili swala yaani nani kati ya vitu umekuja navyo leo Kilumbu, umekuja na very important statement kwamba tukikuangalia wewe muomba, wewe unatuomba kura.
Unaona nini? Ngoja kwanza. Mimi nimesimama. Si umeona nimesimama? Nimekaa hivi. Bwana ameonyesha nimekaa hivi. Nikasema mmeona nini? Akisimama Samson kuna ambacho utakiona vile vile.
Yaani hii anamaanisha kwamba mnataka kumaanisha kuna watu ni kwenye
Kwenye uongozi jamani. Msitoke nje ya mada.
Si ndio maana yake?
uongozi. Yaani kuna watu wa Beli wanataka kumaanisha wakimwona mtu fulani anasema nipeni kura kwa ajili ya hiki, nitafanya hiki, wanaongeza
Unaona nini? Hii chuma hii.
huyu.
Sasa Mahatma Gandhi aliwahi kusema kwamba my life is my message.
Huyu bwana ni kiongozi mpambania ndoto, mpambanaji kutoka kule India pale.
India. Mwanafalsafa nguli. My life is my message. Ni maisha yake ni ujumbe.
Maisha yangu ni ujumbe tosha.
Kupitia maisha yake unapata ujumbe wa kile anachotaka kukufikishia.
Hata mzee Mwinyi aliwahi kusema maisha ni hadithi.
Mzee wetu.
Uhadithiwe vizuri.
Sasa wewe usisubiri mpaka uende. Sisi tunaangalia ile sasa hivi.
Sasa hivi maisha yako ni ujumbe.
Sasa kwa mujibu wa tafiti ambazo zimewahi kufanyika, ikiwemo tafiti ya Afrobarometer ya mwaka 2022 ikionyesha kuwa 74% ya Watanzania wote walihisi viongozi wa kisiasa hawatimizi ahadi wanazotoa wakati wa kampeni. Yale yale.
Sisi baadaye kule tutakuja kuchambua kuhusiana na ahadi za wagombea kule baadaye kule.
Ahadi za wagombea kwenye Uchaguzi Express pale.
Na leo wenyewe pale kwenye nani?
Tuzungumze. Ndio.
Tutachambua na mchambuzi hapa.
Zinatekelezaje? Zinatekelezekaje?
Hiyo asilimia du.
Sasa 74% waliamini kwamba hawa bwana hawatekelezi.
Hiyo hayo sasa ni maoni ya wananchi kwa tafiti.
Sasa hii ndio tunarudi kwenye mjadala wetu mama kuhusiana na ahadi binafsi za wagombea na zinavyosema ilani za vyama vyao. Ya kwenye ilani ndio mwongozo wao.
Kuna mwongozo pale bwana tuta.
Lakini utasikia tu mimi kama nani? Nasemaje? Nasemaje?
Kuna
Hapo mkinichagua nimejipata.
mwamba kaongezea huko bodaboda nini na zitapata pancha, afu kuna mwingine akaongezea pale kwamba kila mfanyabiashara kuna hela yake, afu kuna mwingine akaongezea wafanyabiashara pia watakuwa na mikopo ile kama wana vyuo.
Ekari
Sasa kuna zile ndio nasema ahadi binafsi na zinavyotekelezwa kwenye ilani za vyama vina. Sasa mjadala wetu ni mpana kwa sababu unarudi nyuma sana kwenye namna ya uandaaji wa hizi ilani.
mimi naogopa, unajua.
Sasa tuna dira ya taifa ya maendeleo, dira ambayo tumeshiriki na tunaanza utekelezaji wake kuelekea mwaka 2050.
Umetumia neno tumeshiriki.
Tumeshiriki, si tumeshirikishwa wote kuiandaa. So ukipitia ilani ya baadhi ya vyama,
Tena walisema walienda mlango kwa mlango.
sema ilani ya baadhi ya vyama na inavyosema dira, kama vile kila mtu na uelekeo wake. Hizo ni ilani. Ukija kwenye majukwaa, kampeni zimeshaanza, utasikia ahadi za wagombea na zinavyosema ilani za vyama vyao, ni kila mtu na uelekeo wake. Kwa mfano, utakuta mbunge pale anapiga mikwara, hii barabara nyie nipeni mwaka.
Barabara unaleta wewe.
Basi barabara wewe, barabara inajengwa, ile mifumo ya ujengaji barabara wewe kinchi.
Unaleta wewe. Yani ndo nasema barabara unajenga wewe.
Sasa hii kisaikolojia sasa,
Yani huyu anamaanisha yani kuna uso wa mtu na anachokizungumza. Unajua hii ina apply kote.
Hata kujua.
Yani kuna namna
hata uhalisia
Yani uhalisia, mimi nazungumza uhalisia.
yani ndo nakwambia hivi.
nani mwenye jukumu la kwanza?
Jukumu sio lake.
Issue iko hivi, yani hata uso wako tukikuangalia unachotuahidi unatuongopea.
Ndio.
Huyu alivyokuuliza wewe watu kusimama unaona nini? Anamaanisha sana. Sometimes katika maisha mengine kuna mtu akija kwenye familia yenu anakuja kumposa dada yenu, mkimwangalia hapa hamna muoaji.
Anajua hapa hela hamna. Ngoja, mimi nimezungumzia hela.
Wewe umechagua chake.
Wewe na wewe umechagua chako. Kila mtu achague.
Yani appearance.
Mimi alikuja kuolewa pale mdogo wangu, afu unajua kule kwetu kwenye imani zetu zile kaka lazima uidhinishe.
Sawa.
Kama angalia kazumu. Hicho anachosema Abeli. Kasema sikilizeni bwana. Mimi niko zangu hivi. Kaka lazima uwepo.
Kuna mimi
Lakini hicho anachosema unaona nini?
siku moja kuna samahani niongeze, kuna operation moja ilinikuta, askari walikuwa wanatafuta, sijui wanamtafuta nani.
Bwana Abeli,
Unajua wale askari walikuwa wanatumia facial expression sijui.
Na wanaangalia.
Sasa unashtukia tu mtu anakuja anakuangalia hapo anakuacha.
Wanakuangalia.
Ila akimwangalia mwingine anamkamata.
Oh, nini?
Wana vipi? Yaani kuna namna akiangalia hivi uso unajua huyu miongoni wa washukiwa. Kwa hata uso wako kijamii unatupa picha fulani hivi.
Sema Samu nikumbushe baadaye kwenye hiyo unaona nini, nikwambie wewe naona nini. Tuendelee bwana.
Mimi ngoja niondoke.
Baki bwana. Baki bwana.
Huu mwamba chele kuna
Baki tukuone.
Baki bwana, baki tupone.
Baki tukuone.
Endelea bwana Abeli, Huyu bwana wewe.
Maana matatizo mengi sana. Bwana, sasa hizi ahadi za wananchi, ahadi kwa wananchi kutoka kwa wagombea ambazo zimetengeneza hii sasa siasa kuonekana kama ni ujanja ujanja, uongo uongo, ahadi hewa, maneno maneno, zimesababisha athari kubwa hususan kwenye mikutano ya hadhara ya watu kushiriki kwenye mikutano ya kampeni kwenda kusikiliza sera na wagombea wanavyojinadi katika kutatua shida na matatizo na kuwapa moyo na matumaini kuelekea awamu nyingine ya serikali. Nilipita mtaani kuuliza baadhi ya wananchi ya matarajio yao ya serikali mpya ijayo. Unajua serikali mpya inakuja Oktoba 29. Baada ya uchaguzi pale napata serikali mpya. Matumaini yao ni yapi? Alafu nitakuja kukupa namna ambavyo kiongozi bora anapaswa kufanya wakati huu wa kampeni, kutumia Wanahitaji kutumia yale maono yake kuyatekeleza kwa kupitia watu ambao wamemwamini.
Kwa tuanze kwanza na wananchi.
Hawa hapa.
Viongozi tunawachagua, viongozi tunawachagua, wakumbuke sisi tunawachagua, tuna lengo maalum. Na tumchagui mtu kwa faida yake yeye tu. Tunataka maendeleo. Maendeleo kuna mambo mengi. Maendeleo kuna hospitali, kuna mambo ya shule, yote ni maendeleo. Sasa sisi tunawachagua wao, wanafanya mambo yao tu, ikifika miezi mingine mitano wanakuja, wanatuongopea, miaka kila siku ndio hivyo hivyo tu. Yaani wabadiliki. Sisi tunaomba wabadilike, sisi tunajitambua sasa hivi. Tuna akili timamu na Mwenyezi Mungu ametujalia, tumeona mwanga. Tunataka wafanye kazi ya wananchi. Sio kufanya kazi wao tu wanafaidika na matumbo yao. Hii nchi sio yao peke yao. Nchi ya kila mtu.
Mimi ninachotaka sisi wanawake wajasiriamali, na sisi wanawake tunaambia tunaweza. Na sisi wanawake, wanaume wameshatutupa. Wanasemaje? Sisi haki sawa kwa wote. Anaondoka asubuhi akupe tamia. Wakirudi wanataka wale, unakuta mna chakula, umeenda kufanya biashara gani? Ngumi unapigwa paka ngeo unapata. Umeelewa? Tumeambiwa haki sawa kwa wote. Kwa yule mwanaume akipata hela huko haleti nyumbani, lakini kile cha kwangu nataka ale. Kwa hiyo mwenye serikali mtatusaidia sisi njia gani? Tusaidie sisi wanawake? Tunanyongwa, tunakatwa kata mapanga. Wanasema ni mambo ya kimapenzi. Sio mapenzi, anataka aone hesabu. Si umeamka asubuhi, unasema kwenye biashara hujapata kitu, unarudi anakukrengeta, anakusachi paka kwenye. Ndio maana mauaji sio wanawake tunauliwa. Kwa hiyo serikali mtatusaidia nini sisi wanawake na hao wanaume waelewe kama tumepata tumekosa. Kwa sasa haki sawa kwa wote.
Sisi wenyewe ni serikali na nani, tunaomba Mama Samia atuangalie wafanyabiashara wadogo wadogo wa barabarani. Kwa sasa hivi hebu mwenyewe kaka angalia kama mlivyosema hapo. Kwa hapa wa baba wengine vijana wengine hata mia wanakuwa hawana. Wanakula chakula chetu, wengine wanatukimbia. Kila chakula. Akikuona tu hapa nakwambia anapokukimbia. Anakula anaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo naomba Mama Samia tuangalie hili. Barabarani sisi wafanyabiashara, na sisi tufanye biashara tupate kipato. Tunataka sisi wafanyabiashara wadogo wadogo na wale watutafutie sehemu maalum ili tuna sisi tufanye nini, tujikamue katika maisha yetu ya kimaskini.
Umesikia hiyo eh?
Hey bana, kila mtu na mtazamo wake katika kile ambacho anakiamini.
Kuna wale wanaotamani usalama, wale unajua bwana sisi wanawake tuangaliwe tusipigwe.
50 kwa 50 ile.
Wale wanaotamani kuhakikisha mazingira bora, wale wanaotamani, kila mmoja kwa namna yake anatamani kitu chake kutoka kwa serikali mpya ambayo inaundwa kupitia kampeni hizi zinazofanyika sasa hivi. Kama bwana, kwenye kampeni tutachagua viongozi ambao tunawahitaji, ambao watatushawishi kwa sera na ilani za vyama vyao, lakini pia ushawishi binafsi wa viongozi. Sasa wanapoahidi na yale ambayo tunayaona kwao, wanawezaje kuyatimiza? Sasa wewe kama mwanasiasa, chukua kalamu na daftari hapo. Nikupe darasa kidogo.
Sawa. Twenzetu.
Tuliwahi kuzungumza siku moja hapa kuhusiana na kanuni kuu ya falsafa ya namba kwenye utekelezaji wa ndoto za pamoja, kupata jibu la pamoja kupitia maono ya watu wengi.
Okay.
Kwa mfano, jibu la mwanasiasa kwenye ahadi yake ni utekelezaji labda wa sera fulani, labda elimu bure. Sasa ile tunaifikiaje elimu bure? Labda mwingine ana ndoto ya hii, mwingine anatamani kuona anapata mazingira bora ya kibiashara, mwingine anatamani kuona mazingira bora ya kimaisha. Kila mmoja kwenye nafasi yake, mwanafunzi naye atasema chake ambacho anatamani kukiona kwenye serikali yake. Sasa yule ambaye atafanikiwa ataifikiaje ile ya huyu, ya huyu, ya yule, ya yule? Tuliwahi kutumia mfano wa namba siku moja kwa hesabu rahisi za namba. Labda kwa sekunde chache turudie tena.
Sawa, twende.
Kwa msikilizaji afikirie namba yoyote
Unafikiria namba yoyote ile.
kichwani.
Kwa mfano labda ndio una mimi sitaki.
Au sihitaji, kila mtu na yake.
Sawa. Mimi ngoja na mimi nifikirie ya kwangu naende nayo.
Na wewe fikiria yako hapa. Twende hizi hesabu kaka.
Labda
Fulani. Hiyo namba izidishe mara 5. Ukizidisha mara 5 hiyo namba, jibu lopata gawanya kwa namba iliyofikiria. Kwa gawanya kwa namba iliyofikiria, jumlisha ngapi? 3. Ukishajumlisha 3, Unapata, unatoa 4. Ukitoa 4 unagawanya kwa 2. Jibu utakalopata hapo ni 2. Sasa haijalishi umefikiria namba ngapi, lakini mwisho wa siku tutapata jibu la pamoja kama umezingatia misingi ifuatayo. Sasa hii ndo siri.
Misingi ifuatayo.
Siri ya kwanza tuliwahi kusema, cha kwanza ni kutumia nguvu yako kwenye kutoa maelekezo.
Kutumia nguvu yako kutoa maelekezo.
Mimi si ndo natoa maelekezo hapo, fikiria ngapi ngapi, na wewe unayafuatisha. Kwa hiyo unafuatisha maelekezo, lakini sio tu kuyafuatisha, unayafuatisha kwa furaha. Kwa hiyo lazima utengeneze furaha kwa watu wako. Si unatabasamu wakati unafanya, lakini sio tu kwa furaha, kwa umakini. Maana ukikosea hatufiki jibu la pamoja.
Sawa sawa.
Lakini sio tu kwa umakini, bila kuchoka. Sio naenda toa, zidisha, gawanya. Mwisho wa siku unapata jibu la pamoja ambalo wewe ndio dira yako kama kiongozi umekuja nayo. Sasa hiyo ni sanaa ambayo inahitaji kufanywa kwa vitendo kuhakikisha kile ambacho umekiandaa kwenye nani yako